Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia, na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aurelianngonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.
Karibu tena mpendwa mtazamaji wetu wa Ngonyani TV kwa mara nyingine tena. Na kukaribisha tuweze kufanya mwendelezo wa historia ya wafalme wa taifa la Islaeli. Na wiki iliyopita tulimaliza kwa kuangalia kwamba Mfalme Daudi amekimbia ikulu kwa kupinduliwa na mtoto wake mwenyewe anaitwa Absalom, na hatimaye Absalom ameshaingia ikulu na ameshaanza kutawala, na anapewa ushauri na Ahithofeli, mshauri wa Daudi ambaye alikuwa na kipawa cha kuweza kushauri. Ushauri wa kwanza niliuelezea kwenye episode iliyopita kwamba anamshauri alale na masulia wa baba yake, alale na masulia wa baba yake, tukio ambalo lilifanyika kikamilifu kabisa na Islaeli wote wakiwa wanaangalia. Lakini jambo la pili, anamshauri kwamba achague watu katika taifa la Islaeli aondoke nao usiku huo huo ili aweze kuondoka na kumfata Daudi na kwenda kumpiga mahali popote pale alipo. Daudi aliomba aliposikia Ahithofeli amejiunga pamoja na Absalomu, akasema, E Bwana, naomba uligeuze shauri la Ahithofeli likapate kuwa ubatili. Nafikiri unakumbuka. Na wakati Daudi anakimbia, rafiki yake mmoja anaitwa Hushai Mwarki, alitoka akamfuata Daudi. Wakati anatoka na kwenda na Daudi, Daudi akamwambia Hushai Mwarki, wewe usiondoke, baki ikulu, baki nyumbani, baki Yerusalemu, na yote atakayekuwa akiendelea utakuwa unatuma vijana na kuja kunipa taarifa ili kuweza kujua nini ambacho kinaendelea. Kumbuka kwamba Daudi alikuwa na mwanajeshi, kwa alikuwa anajua mambo ya intelligence, kuweza kuchukua siri za maadui zako na kuweza kupeleka sehemu nyingine. Ni muhimu sana hiyo. Na ukiona leo majeshi yanafanya ina vitengo vya intelijensia, ni kwa sababu haya mambo hayajaanza leo, yalianza toka zamani za Biblia. Hushai Mwarki alikuwa ni rafiki kipenzi wa Daudi, kwa naye akawa anamfuata Daudi. Baada ya Daudi kumwambia arudi, Hushai Mwarki akarudi na akaja kwa Sulemani, kwa Absalom. Na alipofika kwa Absalom, Absalom akamwambia, hii ndio fadhili ambayo unamfanyia rafiki yako Daudi. Wewe na Daudi ni marafiki wa miaka mingi, unawezekanaje kurudi kuja kwangu? Akasema, hapana, wewe ni damu ya Daudi. Wewe ni Daudi na Daudi ni wewe. Haiweki tofauti yoyote mimi kumtumikia Daudi na kutumikia wewe. Sasa kwa sababu Daudi ameondoka, mimi niko hapa kwa ajili ya kutumikia wewe. Kwa hiyo akabaki pamoja na Absalom. Sasa kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba mara baada ya Ahithofeli mshauri yule kutoa mawazo yake yayo mambo mawili, alipokuja Hushai Mwarki akaambiwa na Absalom kwamba Ahithofeli ameshauri hivi, wewe unasema nini? Akasema hapana, hili jambo la kwenda kuchukua watu saizi na kumfata baba yako sio jambo jema, kwa sababu baba yako ni mtu wa vita tangu ujana wake na hawezi kukubali kulala pamoja na vijana wengine, atakwenda mbali sana. Na atakapoona sasa majeshi yanakwenda kumfata usiku huu, atatoka kwenda kuipiga kwa nguvu kubwa mno. Akasema, ninakusihi muache leo babako aende apumzike, na tusifanye chochote, ila kesho mimi nitaondoka na majeshi hapa, kama majeshi ya mchanga wa bahari, tuende tumfate babako kokote kule aliko. Shauri la Ahithofeli sio jema kwa sasa. Kumbe Hushai Mwarki anachofanya ni kuhakikisha kwamba kwa sababu Ahithofeli ana kipawa, anajua kwamba inabidi aende against Ahithofeli, kwa maana ya kwamba kipawa cha Ahithofeli kisije kikafanya kazi. Na ni maombi ya Daudi, aliomba kwamba kipawa cha Ahithofeli kisifanye kazi. Ngoja nikusomee, maana nasimulia story ndefu, unaweza ukaenda mwenyewe ukapata reference. Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa 14. Second Samuel chapter 17 verse 14. Verse 14 anasema, naye Absalom na watu wote wa Islaeli wakasema shauri la Hushai Mwarki ni jema.
Kuliko shauri la Ahithofeli. Kwa maana Bwana alikuwa amekusudia kulivunja shauri jema la Ahithofeli, ili Bwana alete mabaya juu ya Absalom. Kumbe maombi ya Daudi yamejibiwa. Absalom amekataa shauri jema la Ahithofeli. Jema kwa maana gani? Kwa maana lingeleta ushindi, kwa maana lingefanikiwa, na anakubali shauri la Ahithofeli la kumwacha baba aende akapumzike, akajipange, apate nguvu, frustration ziishe, msongo wa mawazo uondoke, ajipange kwa ajili ya kesho, ili nyinyi mnapokwenda yeye awe yuko fresh tayari kwa mapambano. Huyo nani? Ni Hushai Mwarki, rafiki wa Daudi. Hushai Mwarki kesho yake akaondoka, akachukua jeshi, wakaenda. Wakati wanaenda sasa, Daudi ameshapanga majeshi yake, ameshapata mahali pa kuweza kukaa, ameshamwambia Joabu tayari na watu wake, nendeni kule mwende mkapambane. Lakini kuna agizo moja tu ambalo alikuwa ametoa, akasema, mtendeeni kwa upole yule mwanangu Absalom. Mtendeeni kwa upole yule mwanangu Absalom. Inamaanisha alikuwa anamwagiza Joabu mkuu wa majeshi kwamba wasimue yule kijana kwa sababu ni mtoto wake. Kesho yake Islael wamekwenda na Absalom amekwenda na Joabu naye ametoka, mapambano yakaanza. Gorilla fight, vita vya msituni sasa hivyo. Wanapambana hawa kati ya Absalom na majeshi yake na Daudi na majeshi yake, kwa maana wale watu ambao ni waaminifu kwa King David. Wakati vita vinaendelea kupigana, mashambulizi yanaendelea kutoka pande zote, kuna kijana mmoja akaja akamwambia Yoabu. Yoabu, kumbuka, ni mkuu wa majeshi wa Daudi. Akasema, nimemwona Absalom yuko mahali amekwama, ameshikwa na matawi ya miti, ananing'inia wakati vita inaendelea kupigana. Akasema, what? Kwa nini hukumuua? Hata hela ningekupatia. Akasema, hapana, nisingeweza kumuua kwa sababu mfalme alisema mbele ya macho na masikio yetu wote kwamba mtendeeni kwa upole yule kijana Absalom. Akasema, siwezi kuendelea kusikiliza, twende kanionyeshe. Akatoka akaenda. Alipofika pale, Absalom alikuwa ni kijana very handsome. Alikuwa na nywele nyingi sana, zaidi ya hizi nywele za wanawake wa kizungu wala wa Kiswahili ambao unafahamu. Alikuwa nywele ndefu sana, alikuwa mrefu, alikuwa mweupe sana. Absalom katika watu ambao wanasadikika duniani walikuwa vijana mahandsome ni pamoja na yeye. Sasa alikuwa ni mwanajeshi pia. Wakati amepanda farasi anakimbia namna hii, yuko katika operation yake. Islael zamani ilikuwa na miti mingi sana. Zamani ilikuwa na miti mingi sana. Mbele tutakwenda kuona miti ya Islaeli ilikwenda ilipotea wakati gani. Tutakuja kuelezea huko mbele ya safari. Kwa hiyo wakati anakimbia namna na farasi, ile miti, yale matawi yakashika zile nywele zake ambazo zilikuwa nyingi. Kwa hiyo farasi akaenda, yeye akabaki ameshikwa na yale matawi, afakawa ananing'inia namna hii. Ananing'inia namna hii kwenye ile njia ambayo ilikuwa inaitwa kwamba ni njia ya farasi. Kwa yule kijana alimuona pale. Kwa akatoka akamwambia Yoabu, mkuu wa majeshi wa Daudi. Akaja pale Yoabu. Yoabu alipomuona Absalomu ananing'inia, akachukua mkuki akaenda akamkita nao mkuki wa moyo. Ukawa mwisho wa Absalom. Kwa nini Absalom haonekani kama ni miongoni mwa wafalme wa taifa la Islaeli? Ametawala usiku mmoja tu, na usiku huo aliishia kuzini tu na wake za baba yake. Ndio kitu kikubwa alichofanya. Na kesho yake asubuhi anaenda vitani akauawa. Hayupo kwenye rekodi yoyote ya mambo yote aliyofanya taifa la Islaeli. Kwa Yoabu tena kwa mara nyingine anamuua nani? Anamuua Absalom, mtoto wa mfalme Daudi. Kwa sababu aliyekuwa amempindua baba yake ameshauawa, wakamkamata, wakamtoa Absalom, wakamshusha pale juu, wakaenda wakamtupa tu mahali namna hiyo. Sasa Yoabu akapuliza tarumbeta, akapuliza buluji, akapuliza kama ishara ya kuambia watu vita imeisha.
Waweze kurudi sasa. Waliporudi kukawa na issue sasa ya kwenda kutoa taarifa kwa Daudi. Kuna askari mmoja akasema, bwana, mimi nataka niende nikatoe taarifa kwa Daudi. Lakini akamwambia kwamba hapana, hii kwako sio habari njema, kwa maana mtoto wa mfalme amekufa leo. Usizani kwamba hiyo habari ni njema huko na kwenda kutoa. Akamtuma tu mtu mwingine mkushi fulani kwamba okay, hebu wewe nenda ukatoe hii taarifa. Kwa akatoka akikimbia akawa anakwenda kwa Daudi kutoa taarifa. Lakini kijana mwingine naye akasema, bwana, nitume na mimi. Akamwambia okay. Baada ya kuona yule amekwenda muda mrefu, akatoka akaenda naye kwenda kutoa taarifa. Walipofika pale, Daudi anaanza kuuliza, yalikwendaje huko mambo yako yakoje? Yule kijana aliyekataliwa asiende alikosa jibu la kusema. Maana aliuliza, je, yule mwanangu Absalom yu salama? Daudi anauliza, anataka kujua Absalom, aulize habari ya Yoabu tena. Akashtuka. Unajua ukimpelekea habari mbaya mfalme, kichwa chako ni halali yake. Akasema mimi kwa kweli sikuona chochote. Nilisikia tu kishindo kikubwa kinasema du. Mambo usiotumwa usipende kuchukua hizo habari kupeleka, zitakusumbua bure. Maana ujumbe aliambiwa, wewe hutaweza kupeleka ujumbe, huyu ni mwana wa mfalme. Akasema kaa pembeni, ngoja tusubiri yule mkushi naye anakuja. Akaja mkushi akasema, yule Absalom huyu mwanangu yuko salama? Akasema sio Absalom peke yake, na maadui zako wote na wote wakuchukia wawe kama yule kijana. Habari yao imekwisha, wote wakuchukiao. Daudi akainama akaanza kulia, akasema, Absalom, Absalom mwanangu, ni heri ningelikufa mimi. Akaanza kulia. Askari wa Yoabu wanarudi, hawakurudi kama watu walioshinda vita, maana walikuta mfalme analia. Ikawa huzuni kwenye kambi ya Daudi. Yoabu kwa mara nyingine, zingatia inayosema kwa mara nyingine, akamfata mfalme Daudi, akamwambia mfalme, leo umetuhuzunisha, umetusikitisha. Inaonekana kwako wakuchukiao ndio unaowapenda na wakupendao ndio unaowachukia. Inaonyesha leo ingekuwa heri sisi wote tungekufa, lakini Absalom ambaye alikuwa anatafuta uhai wako angekuwa hai. Kaambia sasa, mfalme, toka nje, futa machozi, nenda kawatie moyo askari wako, uwaambie kwamba wewe uko pamoja na wao, vinginevyo sisi wote tutakuacha hapo usiku. Hizi ni moja kati ya nyakati ngumu sana kwa Daudi kuwahi kumtokea kwenye maisha yake. Ameikimbia ikulu, yuko polini, mtoto wake anamfuata ili aende akamue. Mwisho askari wake wanamuua mtoto wake ambaye alitoa maagizo kwamba angalieni, mtendeni kwa upole yule mwanangu Absalom. Absalomu anauawa. Daudi analia, mkuu wake wa majeshi Yoabu anakwenda kumtoa ndani, anambia toka nje uwaambie watu kwamba uko pamoja na wao, vinginevyo usiku huu sisi wote tutakuacha. Daudi yuko kwenye kona ngumu sana. Ni moja kati ya nyakati ngumu zilizowahi kumkuta mfalme Daudi. Lakini kumbuka, aliyesababisha matatizo ni mtoto wake. Aliyesababisha ukombozi huu ni Hushai Mwaka, ambaye alilibatilisha shauri la Ahithofeli na kumpelekea taarifa kwamba leo tunakuja, kaa mbali, usiende vitani. Daudi akatoka nje, akawatia moyo wanajeshi wake, akaondoka, akaja moja kwa moja mpaka Yerusalemu tena. Na ilipofika Yerusalemu akarudi ikulu. Wale masuria wake ambao walilala na mtoto wake akaenda akawafungia mahali, hakuwajua tena maisha yake yote, lakini pia hakuwaua, akawaacha ili maisha yaweze kuendelea. Lakini nataka niseme kitu kimoja kwa mujibu wa maandiko. Kwa nini jambo hili limetokea? Labda itakuwa jambo la busara. Kwa nini huyu Daudi ambaye Mungu anasema I've seen David the son of Jesse, the man after my heart, Mtu anayeupendeza moyo wangu, kwa nini amkute haya? Katika matukio ambayo nilikwambia yanamuelezea Daudi upande wa pili in a negative way, ni pamoja na tukio lililosababisha haya mambo. Sasa mimi hapa naeleza kama series, naelezea kama episode, naelezea kama movie. Kabla ya hili tukio la Daudi kutokea, kuna tukio moja ambalo Daudi alipiga huko nyuma. Hili tukio, siku moja wakati Yoabu na wanajeshi wake wamekwenda ikulu, wamekwenda kazini, wamekwenda vitani, Daudi alibaki ikulu. Wakati Daudi amebaki ikulu, akiwa anatoka anatembea kwenye ghorofa lake, aliona mmoja wa mke wa askari wake anaoga maji. Ukienda kwenye mji wa Daudi utaelewa ninachokisema. Ikulu iko juu, nyumba za wasaidizi zote ziko chini. Alafu nyumba za zamani zilikuwa zifunikwi juu. Kwa hiyo huyu aliyoko juu ikulu anaweza kuwaona walioko chini. Na kila nikiendaga pale wanafunzi wangu wananiuliza kwamba Daudi alipomuona Bathsheba akioga ni maeneo gani? Nikamwambia ikulu ilikuwa hapa, wasaidizi wake walikuwa kwa maeneo yale. Kwa bila shaka katika zile nyumba zilizoko kule chini maeneo yale ndio itakuwa maeneo ambayo Bathsheba alikuwa anaoga. Kwa alipomuona Bathsheba anaoga, mke wa askari wake, na askari wake yuko vitani, akamwita, akatuma watu wamuite yule binti, yule mama. Alipokuja akalala naye. Alipolala naye akapata mimba instantly. Alipopata mimba huyu mama, Daudi akataka kuficha ile mimba au ule uovu au ile dhambi ambayo alikuwa ameifanya. Anafichaje? Akatuma watu waende wakamwite mume wa huyu mama ambaye anaitwa Uria, atoke kule vitani aje ili aweze kulala na mke wake, ili iaminike kwamba, ionekane kwamba mimba iliyopatikana ni ya nani? Ni ya mume. Uria Mhiti akatoka vitani akaja. Alipofika Daudi akamwambia, nenda kalale nyumbani. Daudi akasema haiwezekani, Yoabu bwana wangu yuko vitani kwenye baridi, mimi nitoke nikalale na mke wangu. Kwa hiyo akalala pale pale ikulu, kwa maana ya kwenye geti la walinzi wa mfalme. Yeye ni askari, ana maadili. Kesho yake akarudia tena akamwambia, nenda nyumbani ukalale. Kuna somo hapo, ukiona mtu anakulazimisha sana kufanya kitu, lipe muda, hilo jambo lipe muda. Kwani haraka ya nini? Akasema hapana mfalme, sanduku la agano, Islaeli wanajeshi wake wako kule vitani, mimi haiwezekani nilale ndani. Ilipofika siku ya tatu, Daudi akajua kwamba hapa sasa huyu mtu yuko serious, anataka kwenda kulala nyumbani, na hii mimba itakuwa, na ikikua itajulikana, na mwisho lazima ajulikane mwenye mimba ni nani. Daudi yule yule akatuma tena askari, akamwambia Yoabu, akamwambia Uria, sasa unaweza kwenda vitani. Na akatoka akaenda, akaandika barua akamkabidhi Uria huyo huyo kwamba hii barua nenda kampe Yoabu. Na Uria bahati mbaya kufungua ile barua kwa nidhamu za kijeshi. Ile barua inasema, ninamleta Uria kwako, muweke mbele kwenye vita vikali, alafu mkamwache apigwe afe. Daudi katika characters ambao ni marafiki zangu sana kwenye Biblia ni pamoja na Daudi, lakini hapa alikuwa ameenda mbali. Ameonyesha two extremes zake, yani upande huu anampenda Mungu sana, upande huu alikuwa anataka kuficha dhambi kwa gharama kubwa zaidi. Anaandika kabisa, mwache kwenye vita vikali apigwe afe. Kweli wakamwacha akapigwa Uria akafa. Na alipokufa, habari ikafika mjini. Mke wa Uria akalia, akaomboleza kifo cha mume wake, matanga tayari. Hakuwa namna, Daudi akamchukua yule mwanamke akawa mke wake.
Na mwisho wa siku yule mtoto akazaliwa, lakini Mungu mwisho wa siku akamuua yule mtoto ambaye alikuwa amezaliwa kipindi hicho. Lakini tayari Daudi alikuwa ameshamuoa Bathsheba, mke wa Uria Mhiti. Siku moja Nabii Nathan alipata ufunuo kutoka kwa Mungu na kutumwa kuja kumwambia Mfalme Daudi. Kwa akamfuata Daudi akamwambia kuna mtu mmoja alikuwa ni maskini, alikuwa na kondoo wake mmoja. Huyo mtu aliyekuwa na kondoo mmoja ambaye analala kifuani kwake, wakati yuko na kondoo wake, kuna tajiri mmoja mwenye kondoo wengi, akaja akamnyang'anya yule kondoo mmoja analala kifuani kwa yule maskini. Na mwisho wa siku huyu bwana akauawa. Huyu mtu yuko kwenye ufalme wako, tumfanyeje? Daudi akasema huyo mtu auawe haraka sana, maana ni mtu mbaya, ananyang'anya kondoo wa maskini. Nabii Nathan akasema huyo mtu ni wewe, una wake wengi, Mungu amekupa kila kitu, lakini umechukua mke wa Uria Mhiti ambaye ana mke mmoja tu, tena Uria ukamuua na ukamchukua na mke wake kuwa mke wako. Mungu akasema ungetaka mamlaka makubwa zaidi ningekupa, hata ungetaka wanawake wengine pia ningekupa. Mind you, hawa wafalme wote wa Israeli, they are not monogamous, sio watu wa mke mmoja, they are polygamist. Ni watu wa wake wengi. Sasa hata ungetaka wanawake wengine ningekupa, lakini unanyang'anyaje mke wa mtu? Daudi ni mtu wa toba, mwenye moyo uliopendeka, anampenda Mungu, akaanza kutubu. Ukisoma Zaburi ile ya 51, Daudi anasema Mungu ni rehemu, maana mimba yangu ilitungwa katika uovu and so forth. Anapoomba msamaha kwenye Zaburi ya sura ya 51, anatubia huu uovu ambao ulikuwa umefunuliwa na nabii Nathan. Mungu alimsamehe, lakini pamoja na Mungu kumsamehe, kuna mambo ambayo Mungu alimwambia Daudi yatamkuta. Yeye amelala na mke wa mtu, kwa maana mke wa Uria. Akamwambia jirani yako atalala na wake zako hadharani. Wakati maneno haya yanasemwa, inaonekana ilikuwa kana kwamba ni story kwamba mke wa mfalme, yani wake za mfalme wanawezaje kulala na jirani, yani jirani analalaje na wake za mfalme hadharani? Lakini Mungu akisema neno lazima litimie. Kwa hiyo huyo jirani ndo ikaja ikatokea ile story ya nani? Ya Absalom. Ni Mungu alisema. Ni Mungu alisema. Ikatokea Absalom. Lakini pili, aliambiwa kwamba kwenye familia yake mule mauaji hayatakosekana. Within the family kutakuwa na mauaji, kutakuwa na upanga. Na mpaka hapa utapata picha kwamba kumbuka, Absalomu alimuua Amnoni. Ndani ya familia moja watoto wa baba mmoja wanauana. Lakini wakati huo Absalomu naye anakwenda kuuawa na Yoabu, mkuu wake wa majeshi, akiwa Daudi amemwagiza kusema kwamba mtendeni kwa upole yule mwanangu Absalomu. Lakini bado anauawa. Lakini bado anaambiwa zinaa haitaondoka kwenye nyumba yake. Unaona kwamba Amnoni anambaka nani? Tamari. So nilikuwa nimeanza kuelezea matukio kwanza, alafu sasa nimerudi kuja kueleza sababu za kimaandiko ambazo zinaonyesha kwamba haya matukio, hizi consequences lazima zitakuja kumkuta. Kwa nini zimemkuta Daudi mpaka hapa? Kwa hapa nilikuwa najaribu kueleza mambo ambayo Daudi alikuwa ameyafanya. Daudi alikuwa amefanya mambo mengi ambayo yalikuwa yamesababisha apate maumivu na mgogoro mkubwa kwenye familia yake. Nirudi upande wa pili. Daudi amefanya mambo makubwa mno katika taifa la Islael.
Na katika taifa la Islaeli hakuna mfalme ambaye amefanya mambo makubwa kama yeye. Jambo la kwanza ambalo Daudi amefanya kwenye taifa la Islaeli, ambalo Waisraeli wanamkumbuka mpaka sasa, ndiye mfalme pekee ambaye alikuwa amepiga na kupanua utawala wake kupita wafalme wengine wote ambao walikuwa wamepanua ufalme na utawala wa taifa la Islaeli. Ilikuwa kila Yoabu anakokwenda kupiga, anarudi anateka mateka, anateka maeneo yanakuwa yako chini ya ufalme wa Islaeli. Ndiye mfalme pekee ambaye kaburi lake liko ndani ya taifa la Islaeli mpaka leo, na watu wanakwenda kuliangalia ile kaburi kwa maana ya kwamba wao wakiamini ndiyo nembo, ndiyo logo ya taifa hili la Islaeli hata sasa. Sasa ninaporudi na kuja kuanza kuelezea mambo mazuri ya mfalme Daudi mpaka wakati anazeeka na anamaliza ufalme wake, kwamba nini ambacho kilikwenda kutokea. Tukutane wiki ijayo. Usiache kushare, kusubscribe. Kama kawaida, tukutane wiki ijayo muda na wakati kama huu. Bye bye. I love you guys.
Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aureliangonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.